Semaji hilo hapo hilo. Semaji hilo hapo hilo. Hilo ndo semaji.
Poa poa, shwari.
Kare.
Uko vizuri?
Niko sawa sawa, niko sawa sawa. Hii iko sawa. Na hiyo
DJ.
Umpe jezi ya Taifa Stars kwa sababu hiki ni kipindi cha Taifa Stars. Hiki ni kipindi cha CHAN. Kwa hiyo watu wote wenye jezi zao za vilabu vyao hivi sasa waviweke kando, wavae jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ikikupendeza, Bwana Clifford Mario Ndimbo, bwana huyu wa Ubaya Ubwela, umsaidie apate jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Ikikupendeza, namwombea
Tunaivua Ubaya Ubwela.
Avue Ubaya Ubwela, avae jezi ya timu ya taifa.
Bwana mpe jezi. Che. Maona jezi inapatikana kirahisi tu. Jirani yako hujamuona? Jirani yako pale chini hujamuona?
Tuacha tumpe Stars sasa. Sasa bwana.
Size yake au kubwa sana? Hiyo hiyo anasema. Mbona kama mnamkomoa hivi, alafu kama zinatoka upande mmoja hivi sauti. Ahmed unasemaje?
Tumpe aende.
Zaidi.
Wewe ndio unasajili timu yenu.
Yaani kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo hapa mimi sioni, usichukulie poa poa. Uko na mtu mkubwa zaidi.
Mtu mkubwa wa Tabora.
Tabora hii, yaani nikwambie, unajua rafiki yangu wewe, mimi nakupenda sana. Sasa ninahitaji msimu ujao nikutoe kwenye majonzi. Usio unalia tu kila siku upande ule mwingine ndio unachukua makombe. Safari hii Tabora ndio tunachukua kombe la ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Na ninaamini tutaungana wote kwa pamoja kushangilia ushindi, kushangilia kombe kama tulivyoungana wakati ule tulipompiga 3-1.
Koi mzungu amchukue huyu. Anafaa kabisa cheka tu.
Shida ni kwamba mimi ninachozungumza unahisi comedy, lakini naongea serious. Yaani ninachozungumza ni serious. Msimu ujao nahitaji uungane na mimi. Tuwe kitu hiki kimoja, sawa eh? Ninapokwenda kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, nahitaji wewe unisindikize tunapokwenda kuchukua kombe, kwa sababu najua ushaumia sana mara tatu mfululizo. Kwa hiyo safari wale hawachukui, sisi Tabora ndo tunachukua.
Yaani Tabora kuchukua kombe, labda nyuki aache kutengeneza asali, aanze kutengeneza maziwa.
Kwa hiyo kombe anachukua nani?
Simba Sports mnyama taifa kubwa.
Bwana, ndugu zangu wakawe, hapa tunachagiza tu yanayohusiana na vilabu vyetu, lakini kimsingi ni kwamba tuna jambo kubwa ambalo linatukabili sisi wa Tanzania, na jambo hili halina mwenyewe mmoja. Jambo hili ni letu sote. Kila mwenye damu ya Kitanzania anawajibika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu kwenye kusupport, kusaidia jambo hili liweze kufanikiwa. Na jambo ambalo liko mbele yetu ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba Tanzania inafanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Tumebakiwa na takriban siku 6 pekee, kwa maana ya kwamba Jumamosi ijayo ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, Watanzania wote tutakuwa Benjamin Mkapa tukishuhudia tukio kubwa na la kihistoria zaidi katika historia yetu ya taifa la Tanzania. Hili si tukio la kukosa. Ukikosa kushuhudia tukio hili live kwa macho yako, hautakuja kushuhudia tena tukio kama hili kwa miaka ya hivi karibuni. Sisi Simba Sports Club tunajua raha ya kuhudhuria shughuli ya ufunguzi. Mwaka juzi tulishuhudia shughuli ya ufunguzi wa michuano ya African Football League. Tunajua raha yake, tunafahamu utamu wake, tumeshauonja. Sasa tunataka na ninyi Watanzania wenzetu muonje raha ya kuhudhuria sherehe ya ufunguzi kwa kushuhudia sherehe ya ufunguzi ya michuano ya CHAN. Lakini isiishie tu kwenye sherehe za ufunguzi, tutaendelea na tuna wajibu wa kuendelea kuisapoti timu yetu ya Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Haitapendeza hata kidogo. Group stage imeisha na timu yetu imetolewa, hata mvuto wa mashindano wenyewe unapungua. Inapendeza twende mpaka mwisho. Juzi tumeona michuano ya AFCON ya wanawake imefanyika Morocco. Bingwa ni timu ya taifa ya wanawake wa Morocco, yaani wenyeji ndio wamekwenda kuchukua kombe hilo. Ukipata nafasi ya kuwa mwenyeji, maana yake una nafasi kubwa ya kufanya kila kitu kihusiane na timu ya taifa ya Tanzania. Mambo mengine yote achaneni nayo hivi sasa. Mpango mkubwa, majadiliano makubwa ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Kwenye makundi yetu, kwenye WhatsApp group zetu zote, mada kuu iwe ni timu ya taifa.